Msikilizaji, karibu katika simulizi hii inayoitwa Dhoruba, ikiwa ni season ya pili na hii ni sehemu ya 4. Mtunzi na mwandishi ni Salma Rashid Ramadhan. Msimulizi ni mimi Anko J underscore pale Instagram. Kumbuka, simulizi hii utaipata kwa haraka zaidi kupitia SMix app inayopatikana Google Play Store. Lakini unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Karibu katika sehemu ya 4 ya season ya pili ya simulizi hii inayoitwa Dhoruba. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Alexi anazozana na Tesi jikoni, kisha akatokea Queen Happy mtoto wao pamoja na Chukti yule mjukuu wao. Nini kiliendelea? Basi karibu. Babu, bibi analia mpaka anaunguza. Ukimfuta machozi wewe unasema anapunguza machozi. Alilalama Chukti. Ah, mimi nafikiri mama amepata homa, maana ni moto sana, alimalizia Hasani. Na Alexi alizima majiko yote, kisha akatoa apron na kuelekea chumbani kwake. Hapo alimkuta Tesi akiwa amekaa chini huku akilia tu. Tesi, aliita Alex na kumshika mkono Tesi. Staki. Staki. Nimesema staki, alijibu Tesi na kutupa mkono wa Alex huku akizidi kulia, nazo sauti za Chukti na Queen zilikuwa zikimchanganya. Aya, nyamazeni sasa. Mimi nimbembeleze huyu naye anyamaze, alisema Alex. Na Queen na Chukti walibaki wakitoa machozi tu kwa kwikwi zikiwaandama. Aya, amka twende tukapikie watoto sasa. Staki. Staki, staki, staki. Wewe kila nikitaka kufanya kazi si unaninyang'anya. Aya, twende basi, sikunyang'anyi. Twende mwaya, mke wangu mzuri. Tesi alibaki akilia tu na Alex alimuinua. Usilie sasa, utaenda kujaza machozi kwenye chakula. Haya, nyamaza mwaya, nakupenda mke wangu. Alex alianza kumfuata na aligundua Tesi ni wa moto. Walielekea jikoni wote na Alex alikuwa akitikisa tu kichwa. Kosa anafanya mwingine, msamaha anaomba mwingine, tafrani mtupu, alisema Alex na kumpatia dawa mkewe Tesi na kumpima. Au ukapumzike, mimi nipike. Unaona Alex, unanifukuza tena, alisema Tesi na kuanza kulia. Haya mama, haya mama, pika, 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 pika. Alex aliondoka nje, alikutana na Hasani akiwa anacheka tu. Nicheke tu na wewe. Wewe si unaye yule chakulia wako mmoja. Ngoja uone atakayokutokea. Queen haliagi, mbona haliagi kila saa? Sema anaongea sana, alijibu Hasani. Na Alexi alisema, unanichanganya tu na wewe hapa. Aliondoka Alex na kumwacha na maneno yale Queen aliyesikia huku akitabasamu na kuondoka zake. Alionekana Storm akipiga miayo akiwa ameamka, na kama kawaida yake alianza na kusema, nakaa nyumbani kama mwali, yani mimi siwezi haya maisha hata. Aliingia mkewe Mina na kumuuliza, vipi, mbona unanungunika asubuhi yote hii? Storm akasema, nimechoka kulala na kuamka eti wife. Alijibu Storm na kisha akambusu na kumuuliza, umeamkaje lakini? Salama tu. Ila Storm, wajue kwamba skendo ambazo ulizipata hakuna hospitali itakayoweza kukuajiri. Kwa nini usimwombe Kingston ndugu yako yule? Hawezi kukutupa. Mimi na mke wangu hilo wazo zuri, lakini sina hata namba zake.
Alicheka Storm na kuinuka kutoka kitandani. Hapo hapo simu yake iliita. Mina alimsogezea simu na Storm alipokea. Hello? Ah, bro, salama tu. Ndio, nina nafasi. Saa 7. Sawa. Haina shida. Storm alikata simu na kutabasamu. Mke wangu mimi naona machale wewe. Unajua bro, Kingston ndo kanipigia simu ananiita ofisini kwake. Nadhani ni kazi tu ndo anataka kunipatia. Mina alitabasamu na kumwambia Storm, kaoge basi uje tunywe chai. Sawa, wewe umeshaoga? Ndio. Hujaoga bwana, alisema Storm na kumfuata Mina, kisha akamshika kiunoni na kuanza kuelekea naye bafuni. Storm bwana, mimi nishaoga. Basi sija kusugua mgongo, alijibu Storm na kumwingiza ndani ya bafu, kisha yeye akafuata kwa nyuma. Ndio. Kila kitu kiko sawa. Unajua Tesi ameshaamua kupangisha eneo lake na mimi nitalinunua, kwa usiwe na shaka. Hata Storm naye yupo njiani kukutana na mimi. Hivyo kwa upande wangu mambo yatakuwa mazuri very soon. Alionekana Kingston akizungumza na Sara alikata simu kisha akasema, Mina naanzia mbali lakini nitakukamata tu. Mama, naona kama Chukti amekuwa mzigo kweli, kama sio yeye huenda bado ungebaki kwenye kazi yako. Hata mwanangu, unafikiri Chukti ndo sababu? Hamna. Alex tu hatakagi nikiwaga na shona shona hizo nguo fupi fupi. Mara utasikia umepelea usi, mara unatembea tu na wenzako uchi, mara unaonaje mapaja yako yakiwa nje, basi tu kisirani chake. Ila sasa mimi na mwanangu, wewe unafanya kazi gani kwa sasa? Kwa kweli mama, sina kazi yoyote ile. Na Storm pia ameniambia nifikirie kazi ya kufanya, lakini sijafikiria sababu malengo yangu yalikuwa dokta, lakini si unaelewa sijamaliza shule. Basi sawa mwanangu Mina. Kwa kweli mimi nataka kuiacha hii kazi, lakini kama ningepata mtu wa kunisimamia ingekuwa vizuri sana. Kwa nini usinisaidie? Aliuliza Tesi kwenye simu. Mama, mimi sijui chochote kweli, yani sijui hata kutunga huo uzi kwenye sindano. Utanipa yani, itakuwa ni shida tu. Mina mwanangu, hakuna aliyezaliwa akiwa anajua kila kitu. Mimi pia nilijifunza. Wakati huna kazi ya kufanya ni mbaya sana. Mimi nilikuwa na shauri Mina, at least ukasome hata secretary course, uwe secretary kwenye kampuni yangu, utakuwa kama secretary wangu. Kwani si jengo langu mimi ninakodisha tu, wala hata siliuzi. Huyo mtu atakuwa kama director, alafu mimi manager. Kwa hiyo kwa sababu muda mwingi nitakuwa nyumbani, nataka mtu mwaminifu upande wangu ili aweze kunijuza kila kitakachojiri ndani ya kampuni yangu. Mama, nimeshatuma mtu wa kukufundisha hapo hapo nyumbani kwako ndani ya miezi 4 tu, uhakikishe umeshajua kila kitu. Anaitwa Charles Godwin. Bye, nakutakia masomo mema. Mama, aliita Mina na Tesi alishakata simu. Hapa katumia cheo cha mama mkwe. Haya bwana, mama yake mume, nitafanyaje tena? Ndio ashaamua. Asante na kwa pia tena hiyo issue ya madawa ya kulevya. Mimi sijui hata imetokea wapi, nashangaa tu, ila unajua tena ulimwengu. Sawa Storm, mimi nimekuelewa, ila kama watumia nakwambia tena, acha kutumia madawa ya kulevya. Sijawahi hata kuonja madawa ya kulevya kiukweli, alijibu Storm. Ah, sawa, nikupe muda gani wa kuweza wewe kujiandaa? Aliuliza Kingston.
Mimi bro, hata kesho tunakuja kukaa nyumbani pale, unajua kupika na Mina kiukweli nimechoka. Na unajua ukikaa sana mwanamke anakuzoea, na mimi sitaki anizoee hivyo. Mdogo wangu Storm, mimi napenda sana mke wangu akinizoea, alijibu Dr. King, na Storm alijichekesha tu. Ah, sawa Storm. Alafu uje kazini saa 2. Mkataba huu hapa. Ukichelewa tukifika nakata pesa. Yaani ukichelewa kufika ofisini nakata pesa. Ah, sawa bosi, hakuna shida, alijibu Storm na kuchukua mkataba kisha akaondoka zake. Alipofika tu nje, simu yake iliita. Hello Zaidi. Nimeona nijishikize hapa kwa bro hadi pale nitakapo tafutwa na hospitali nyingine ndo tuanze uchunguzi. Storm alikata simu na kuondoka zake. Dr. King alimtizama mdogo wake Storm na kusema, Mina nimemwanzia mbali kweli. Nyie wote wawili mna matumizi mazuri sana kwangu. Msikilizaji, baada ya miezi 7 kupita, Mina alishakuwa ndani ya kampuni ya Tesi akiwa kama sekretari eneo lile. Alifungua mlango na kuingia ndani ya ofisi yake. Alikaa na akafatwa. Mina, bosi anakuita. Mina akasema sawa. Alijibu Mina na kuamka, kisha akajitengeneza vyema na kwenda ofisini. Aligonga mlango na kufungua. Akasema, bosi unaniita? Akaambiwa ndio. Linda Albert ni mwanasheria wa kampuni yetu. Sasa hivyo utoke ndani ya ofisi yako na umpishe ukae huku na wafanyakazi wengine. Sawa bosi, hakuna shida, alijibu Mina, kisha akamwambia karibu. Njoo vitu nipeleke, aliamuru Linda huku akitabasamu, na Mina alifanya hivyo. Alifika ofisini kwake na kupangua vitu vyake vyote akiwa anaviweka katika boksi lake. Mina, aliita Linda. Abe, kama unavyobeba vitu vyako na kuondoka hapa, ndivyo unavyotakiwa kufanya siku nikiingia katika nyumba ya Storm. Ah, kama taruhusu hilo sina shaka, maana sijazaliwa pale mimi, alijibu Mina huku akitabasamu, kisha akamwambia, waweza kupanga vitu vyako, maana nikiondoka kwa Storm sitakuja kukupangia vitu. Aliondoka na Linda alitabasamu tu, kisha akamwambia, kazi imeanza ya kumfuatilia Dr. Alexandra, na mimi na Storm katika hiyo mission tuna akti kama mke na mume, hivyo sitakuacha salama Mina. Mina alitupa vitu vyake kwenye meza aliyokuwa ameenda, na wafanyakazi wengine walimshangaa. Matako yako mboyowe, endelea kunichokonoa. Siku nikiondoka hapa na kuhakikishia kuwa nitaondoka na hiyo miguu yako miwili inayokupeleka kwa Storm. Naam, majira ya saa 11 ilifika na ndio ulikuwa muda wake wa kutoka na kwenda kumchukua mtoto shuleni, kwani Chukti aliunganisha mpaka tuition. Alifika shuleni na kumchukua binti yake kisha akarudi naye nyumbani. Mama, mimi nina njaa. Usijali mwanangu, ngoja nikuandalie juisi kwanza unywe, sawa? Ah, mayai, alijibu Chukti, na Mina akasema sawa. Mama, mpigie babu simu nizungumze naye. Hapo hapo simu ya Mina iliita. Chukti, babu amekupigia. Babu, aliita Chukti na kutabasamu. Mjukuu wangu we jamani. Nyie mmesafiri zenu mmeniacha mimi nyumbani, siwapendi. Princess wangu anasema leo anipendi mimi mpaka nataka kulia jamani, alisema Alex na kuanza kufinyanga finyanga macho yake. Aha, babu we mwongo. Chukti, aliita Queen na kuchukua simu. Mambo?
Poa.
Nimekumiss jamani. Huko UK yani hakuna hata mtu kugombana naye.
Si ugombane na kaka Hasani?
Yeye baba kampeleka boarding kwa ajili asome vizuri, arukishwe madarasa. Nimebaki tu hapa na mama nyumbani.
Mimi nitakuja, ila babangu amekuwa mkali siku hizi, alilalama Chukti kwa sauti ya upole.
Anakupiga?
Hata yeye namgombeza tu hadi mama kila saa anakuwa bize bize na makaratasi yake tu. Chukti aliita Mina na Chukti alitazama tu.
Chukti, hebu mpe mama simu,
alisema Tesi na alimpatia Mina.
Mina, huyo mbwa anakufanya nini huko?
Ah, hamna mama, ni juzi tu tulipishana kauli kidogo. Sasa Storm alinifokea mbele ya mtoto, ndo Chukti akawa analia, akamfokea naye, basi tu, hakuna kingine mama.
Kama anakutesa njoo ku UK, maana Alex amesema hatataka muhangaishe tena Queen, kwa hiyo tuishi huku moja kwa moja.
Ah, hapana mama, wala hakuna shida kubwa vile, tumeshaelewana mbona, alisema Mina. Na muda huo huo Storm naye aliingia. Chukti alikwenda kujificha nyuma ya mama yake na Storm aliona tukio lile. Ndiyo mama, huyu hapa amekuja, unaweza kuongea naye. Storm aliita Mina na kumpatia ile simu na kulionyesha kabisa ya kuwa hakukuwa na maelewano mazuri baina yao.
We mbwa, unawafokeaje hao watoto wa watu?
Mama, shikamoo.
Msalimie babako na kuuliza umemfanya nini Mina?
Alifoka Tesi. Alexi ilibidi anyang'anye ile simu, kisha akaingia zake chumbani.
Storm.
Baba, shikamoo.
Marhaba. Kimetokea nini huko?
Ah, amna baba, ni juzi tu tulipishana kauli ndo nikajikuta nimemfokea Mina pamoja na mtoto wangu Chukti. Alipoanza kulia pia nilimfokea, kwa hiyo sijafanya chochote kile.
Storm, sitaki tena ijirudie,
alisema Alexi na kurudia. Nimesemaje hapo? Storm akasema hutaki baba.
Ndio, sitaki umfokee huyo mtoto wa watu. Unajua kabisa ni yatima, hana baba wala mama. Unafikiri ukimkela ana mahali pa kwenda kupeleka mashtaka yake? Eh? Kama atatuficha sisi, maana hawezi kukuambia kila kitu.
Sawa baba, sitorudia tena.
Sawa, mpe simu Mina.
Storm alimpa simu Mina na Mina akaipokea. Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu, nilikuwa nakwambia kama anakusumbua huyo, uje huku UK tuishi wote. Mwachie hilo nyumba lake. Umesikia?
Ndiyo baba, alijibu Mina.
Nitakutumia pesa kwenye akaunti yako siku yoyote ukijisikia kuja wewe njoo, na mtoto mwachie huyo kisirani huko.
Sawa baba, alijibu Mina. Alex akasema mpe Chukti simu. Babu, aliita Chukti.
Nimeshamgombeza baba, sawa? Hatakufokea tena, na siku akikufokea au kumpiga mama, sawa? Iba simu alafu nipigie, sawa?
Sawa babu, alijibu Chukti na Alex alikata simu. Mina, aliita Storm akitaka kumfuata na Mina alirudi nyuma pamoja na binti yake. I'm sorry, alisema Storm na kumwambia, bahati mbaya tu, unajua nikishikwaga na hasira nashindwa kujicontrol, ndio maana nilikupiga, lakini sitorudia tena kweli vile nakuapia. Sio mara yako ya kwanza kuniapia Storm. Hata tukiwa advance ulisha hapo utanipiga, na juzi umenipiga tena, alisema Mina. Na Storm aliinama chini kisha akapiga magoti mbele ya mtoto wake. Chukti, nisamehe binti yangu. Unajua nilimpiga mama bahati mbaya tu, wala sikudhamiria kumpiga. Sikumdhamiria kumpiga kile kibao mbele yako. Chukti alikuwa akimtizama tu baba yake. Ina maana Chukti, baba yako hadi nimepiga magoti, bado hutaki kunisamehe binti yangu? Aliuliza Storm akizidi kulia, na Chukti naye alianza kulia huku akimfuata na kumkumbatia. Mina alibaki akitizama tu na yeye akabaki kulia. Mama, aliita Chukti akiwa analia na kumwambia msamehe baba, Hata kupiga tena wala hata kugombeza tena. Kweli tena baba ameapa. Mina, aliita Storm na kutembea kwa magoti akimfuata na kumshika katika kiuno chake, kisha akajilaza tumboni na kuanza kulia. Sitarudia tena mke wangu. Na hapa vile ni hasira tu kweli. Au nipe adhabu yoyote, mimi nitafanya, lakini sio kunyamaza na kutokuongea na mimi. Kuanzia jana hujanisemesha eti. Natafuta hata njia nzuri ya kukuomba msamaha na sipati. Nisamehe mke wangu. Alizidi kulia Storm na Mina akamwambia, mimi nilikwambia simjui yule mwanaume, alinisaidia tu kubeba vitu na kuvileta nyumbani. Wewe ulilazimisha nikwambie ni nani wakati simjui. Sawa mke wangu, nimekuelewa. Ni wivu wangu tu mke wangu. Wajua nilivyokukuta. Umempa mkono alafu nakuuliza hata jina lake unaniambia humjui. Ndio niliona kama vile unanidanganya eti. Mimi Storm sijawahi kukudanganya. Hata unalijua hilo. Basi ni ujinga wangu, nisamehe tu mke wangu. Nisamehe Mina tafadhali, nisamehe tu. Aliomba tena Storm msamaha na Mina alimuinua na kuweza kumkumbatia. Na mimi sasa? Aliuliza Chukti, na Mina alitabasamu huku akizidi kumbembeleza Storm ambaye hakuacha kulia. Ukisikia mapenzi ndo haya bwana. Watu wanalia. So ndugu yangu, ukimkosea mkeo ndo kwanza unamkimbia. Nyamaza basi Storm, alisema Mina, na wala Storm hakuweza kuyaacha kuyatoa machozi yake. Storm, aliita Mina akimshika kichwa Storm na kuanza kumfuta machozi. Nyamaza basi mume wangu, si nimekusamehe? Machozi yanatoka yenyewe tu Mina, alijibu Storm na kujaribu kuyazuia machozi yake. Unalia kama Chukti mtoto wetu, alisema Mina, na Storm alicheka kidogo tu. Mbona mia mnibembelezi? Alisema Chukti, na Storm alinama akambeba mwanae na kuweza kumkumbatia na Mina. Hapo hapo simu yake iliita. Hello? Storm, hii tatu kuna tafrija kwa Dr. Alexandra majira saa 9, hivyo unatakiwa kuwepo. Sawa, alijibu Storm na kukata simu. Storm. Naam. Tutoke basi hata Jumamosi. Mina, tufanye Jumapili mke wangu, aliomba Storm, na Mina akasema kuna tafrija kule kazini saa 9. Alisema Mina, na Storm akasema na mimi shifti inaanzia saa 7 mchana, tunafanyaje sasa? Aliuliza Storm akimtazama Mina. Hamna shida, tutapanga tu muda mwingine tu. Hujachukia lakini? Hapana. Mbona nyie mnaongea wenyewe tu hata mnisemeshi? Alilalamika Chukti, na Storm alibaki kucheka tu. Haya. Mwambie baba akuletee nini? Strawberry. Zimeisha ndani. Zimeisha lini? Siku nyingi tu. Mina, aliita Storm akimtazama Mina. Ah, kesho. Nilikuwa naenda kumnunulia. Mr. Kibinti yangu bwana kosa anachokitaka wakati nina uwezo wa pesa. Sawa mume wangu. Wewe basi nikakutizamie kwenye supermarket. Nitapata sasa hivi au twendeni wote basi, alisema Storm, na Chukti akasema sawa. Then tukubaliane. Nguo kabisa ya kuvaa. Hapana, nakujua wewe utachukia. Twende hivyo hivyo ulivyo. Basi nimbadilishe Chukti nguo za shule. Hapana, tafanya nyingine kesho. Twendeni, alisema Storm na kumshika mkono Mina, kisha wakaondoka na kuingia ndani ya gari. Ba mdogo, aliita Chukti alipofika getini. Mimi leo natoka na baba, tunaenda supermarket. Umefurahi eh? Ndio. Basi unibebe kimoja uniletee, alisema yule mlinzi na kumkonyeza Chukti ambaye na yeye alimkonyeza, na waliondoka zao. Naam, ndani ya supermarket alikuwepo Sara pamoja na Linda wakiwa wanachagua chagua vitu. Aliingia Storm akiwa na mwanae pamoja na Mina. Kila mtu achague kitu anachokitaka, baba atawahonga leo, ana hela nyingi. Ndiyo, alijibu Chukti na kuanza kukimbia. Asante, alisema Mina, na Storm alimuuliza, kwa nini unashukuru? Huku wakiwa na mwai Chukti. Kwa kuwa unampa furaha Chukti, nashukuru. Ni mtoto wangu lakini lazima nimpe furaha na ni wajibu wangu pia vile vile. Nashukuru kwa kuwa leo umejua wajibu wako. Mina, unanisema sana wewe. Unanijua niko busy sababu natafuta pesa kwa ajili yako na mtoto wetu Chukti na si vinginevyo. Storm, mimi na Chukti hatuzihitaji pesa kama vile tunavyokuhitaji wewe. Lakini mimi sinipo na nyinyi. Hata kama nachelewa nyumbani, hata kama narudi usiku, lakini nawatizama. Sio hivyo Storm, hunielewi ninachokisema. Mina, wewe ndio hunielewi. Unajua? No Mina, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Pesa sio rahisi kutafuta. Mimi nahangaika kutafuta pesa kwa ajili yenu. Ndio maana mnaishi maisha mazuri Mina. Mina alimtizama tu Storm kisha akamjibu, tunashukuru kwa kuwa unatutafutia pesa. Kisha akamwacha na kwenda mbele zaidi. Mbona kama amechukia? Kwani nimeongea kitu gani cha kumkera? Baba, aliita Chukti kwa sauti na watu waligeuka wakimtazama. Mtolee zile kule juu sifikii. Storm alipandisha macho yake juu na aliona zilikuwa ni pedi. Weza nini? Za mama ndani zimeisha. Anachanaga vitenge vyake alafu anatumia. Watu waliangua kicheko na Mina alianza kuweka mikono yake usoni akijiziba na kugeuka upande mwingine. Storm alimfuata Chukti na kumbeba. Mambo mengine usipende kuropoka mbele za watu. Ni kweli, lakini mama anachanaga kanga nilimwona. Storm alirudisha macho yake kwa Mina na alimkuta akiwa anaishiria mlangoni. Unaona umemkera mama hadi ameondoka sasa. Lakini mimi nilikuwa namjali tu sababu anachafukaga muda mwingine akivaa vitenge damu zinamtokaga. Mimi sijajua kama nimefanya makosa, ngoja basi nikamwombe msamaha. Walitoka pale supermarket na Storm alirudi ndani ya gari na kumkuta Mina akiwa analia tu. Aliyafuta machozi yake na kuweza kutabasamu baada ya kuwaona. Mama, nimekuuzi? Aliuliza Chukti, na Mina alijibu hapana, bali nimefurahi kwa kuwa umeonyesha kunijali. Alijibu Mina na kumkumbatia binti yake. Storm aliwasha gari na alisimamisha baada ya dakika 5, kisha alirudisha tena nyuma. Storm, nini tena mbona urudisha gari nyuma? Aliuliza Mina, na Storm akasema nisubirini na kuja. Wakati huo nao Linda na Sara walikuwa wakicheka kwani walishuhudia tukio lile. Storm alipanda mpaka juu na kubeba pedi za kutosha tu, akionekana ni mwenye hasira. Alisogea mbele na kuchukua maboksi matatu makubwa ya strawberry, alipeleka sehemu ya kulipia na kupanda ngazi akielekea upande wa juu ambapo kulikuwa kuna shopping. Alinunua kila alichokiona ni cha kike na kuweza kumkabidhi mhudumu. Alishuka navyo kisha akalipa pale chini na kuondoka Storm. Alifungua mlango wa nyuma wa gari na kumtaka Chukti ahamie mbele. Viliwekwa vitu vingi hadi kwenye buti na Mina alibaki anashangaa tu. Walianza safari ya kurudi nyumbani. Storm, vitu gani hivi vingi sana umenunua? Aliuliza Mina, na Storm hakujibu kitu zaidi ya kuzidi kuendesha gari tu. Storm, aliita Mina akimfuata Storm aliyekuwa akitupa nguo zake chini na kuweka nyingine mpya. Ni nini tunafanya? Hivi nitafuta hela kwa ajili ya kina nani huku ndani? Mimi natafuta hela kwa mateso ili ninyi muishi maisha ya furaha, lakini bado na nyinyi mnaishi maisha ya mateso tu. Hizi pesa ninaziacha humu ndani zinafanya shughuli gani mpaka unachana chana makanga na kuyavaa? Aliuliza Storm kwa kufoka. Storm, aliita Mina akitaka kujieleza, na Storm akamuuliza, hivi unajua kazi ya udokta ni ngumu kiasi gani? Hivi unajua kupasuapasua mwili wa binadamu mwenzako na kuanza kuchanganya changanya mavitu vyake kuna hatari kiasi gani? Hivi Mina, unajua kutetea maisha ya mtu kuna uhatari kiasi gani? Unajua napata lawama kiasi gani pindi napopewa pesa kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu na mtu huyo akafa mikononi mwangu. Unajua najisikiaje pindi watu wanapokufa mikononi mwangu? Unajua naogopa kiasi gani? Sasa yote yanatokea wapi Storm? Pesa nazoacha nyumbani hazitoshi. Storm, sawa, nitaacha zaidi na zaidi na zaidi. Alitoa pochi yake na kutoa pesa kisha akaanza kumtupia Mina mwilini mwake. Mina alianza kulia na Chukti alikuja akiita, "Baba, nimeshindwa kufungua boksi la strawberry, kanifungulie." Mina aligeuka na kuyafuta machozi yake na Chukti akauliza, "Mnagombana tena eh?" Mina akasema hapana. Alijibu Mina na kuinama chini kisha akaanza kuokota pesa Storm alizoweza kumrushia. Hapana binti yangu. Sonona nimemnunulia mama yako nguo mpya. Nawe kila kitu nimenunua. Mama analia kwa furaha.
Mama anapenda kulialia kama mimi,
alijibu Chukti akitabasamu, na Mina alimrudisha tabasamu.
Nenda na baba akakufungulia strawberry zako. Ndiyo,
alijibu Chukti na kuondoka akiwa na tabasamu. Mina alizokota zile pesa kisha akaziweka mezani na kurudisha nguo zake kabatini. Alikwenda jikoni akapika na sasa walikuwa mezani wakila. Kwa nini wewe huli?
Nitakula,
alijibu Mina, na wala chakula hakikuwa kikishuka kabisa katika koo lake. Kama upendi samaki, niambie nikupakulie nyama. Nyama sizipo ndani au zimeisha niongeze pesa? Mina alimtazama tu kwa macho makali na kuyarudisha katika sahani yake kisha akasema, nimeshiba kwa leo. Usiku mwema. Ebu kaule, alisema Storm na kumtizama Mina alikuwa amesimama. Nimesema kaule, alirudia tena kauli yake Storm na Chukti alianza kuwatizama. Mina alikaa baada ya kumwona Chukti akiwatizama.
Mnagombana au?
Hapana mwanangu Chukti, mama yako ndio jinsi alivyo. Nimwambia asiende kulala na njaa, ale ndo akalale. Chukti alitabasamu na kusema, mimi nahisi furaha kwa ajili yake. Chukti, ukiendaga shule mama anakupaga nini?
Ananikangiga mayai, juisi, strawberry na hela.
Anakupa shilingi ngapi?
500.
Alijibu Chukti na Storm akamwambia, kila siku nitakuwa nakuachia 2000 ya shule. Sawa princess? Akasema ndio, nitakuwa na hela nyingi. Alitabasamu Chukti na Mina akamuuliza, unapenda hela eh?
Ndio, kama wewe,
alijibu Chukti na Mina akamuuliza, naonekana kama napenda pesa, si ndio? Ndio, Storm alisema na kugonga tano kwa binti yake Chukti. Sawa, Mina alijibu na kugeuka pembeni kisha akafuta machozi yake na kuendelea kula. Ilifika siku ya Jumamosi na Storm alikwenda kukutana na Linda.
Storm, wamehairisha tafrija na watafanya kesho. Nahisi mimi ndo sikusikia vizuri, ila kama una muda tunaweza tukakaa na kunywa tu vinywaji tukijadili kazi yetu.
Sawa, maana sina hata pa kwenda. Storm alivuta kiti na kukaa katika ile hoteli aliyoweza kufikia, na Linda akasema, samahani, naenda uani mara moja. Sawa, kuna shida, alijibu Storm, na Linda aliondoka zake pale mezani. Alipiga simu na kuuliza, Mina anakuja huku? Ndio, nimemwagiza, yupo njiani anakuja, alijibu Sara na kutabasamu. Na wakati huo alionekana Mina akiwa anakuja ndani ya gari. Walifika katika mataa na magari yalisimama pembeni yake. Kulionekana gari moja kali na nyuma alikaa bosi mmoja alionekana kuwa na umri sawa na Alexi. Alifungua kioo cha gari na ndio ilikuwa hivyo hivyo kwa Mina, naye alikuwa akitazama muda wake na kutizama taa za barabarani. Baba yule aliweza kumwona Mina na aliita, Tina. Mfanyakazi wake na yeye alitazama sehemu aliyokuwa akitazama bosi wake, naye akaita, Tina.
Alishuka ndani ya gari akiwa anafuata lile gari na taa zikaruhusu. Mina aliwasha gari lake na kuondoka zake. Walirudi ndani ya gari wakitaka kulifuata, lakini walichelewa. Hakuna uwezekano akawa tena. Swalehe umri umeenda, labda huyo ni binti yake, alisema mfanyakazi yule, na Swalehe akasema, binti yangu nina uhakika atakuwa binti yangu, alisema Swalehe na kumwambia mfanyakazi wake, hakikisha unajua huyu binti anakaa wapi, fuatilia details zake. Mimi nitaenda kwa Lucy, lazima atakuwa na habari za wapi alipo Tina. Sawa, alijibu mfanyakazi yule, na Swalehe alisema, ni binti yangu, nina uhakika ni binti yangu kabisa. Tina asingeweza kulala na mwanaume mwingine tofauti na mimi, kama mimi ambavyo sijaweza kulala na mwanamke mwingine. Mina bwana alionekana kufika hotelini pale na alipiga simu na kumwambia Sara, nimefika. Akaambiwa ingia ndani ya hoteli, simama hapo mlangoni na uangaze angaze, kuna surprise kwa ajili yako. Mina alifika mlangoni kweli bwana, na alipoangaza hakuona kitu chochote. Aliguna Mina na kutaka kupiga simu, lakini ghafla alisikia kicheko cha Storm na alishusha simu yake taratibu kabisa Mina, kisha akaanza kutembea taratibu na kuelekea kwenye hiyo kordo aliyokuwa akisikia kicheko cha mume wake. Mina alifika na alikuta Storm akiwa amempa mgongo na mbele yake alikuwa Linda. Alitaka kumfuata lakini alisitisha hatua. Alitabasamu kisha akaondoka zake na kuacha pale. Linda alitabasamu na kutizama sehemu aliyokuwa amesimama Mina. Kuna nini? Aliuliza Storm na kugeuka, wala hakuona kitu. Mina alikuwa shaondoka. Nahisi kama nimemwona Mina na kutazama. Huyo chafujo aje hapa akuone alafu ondoke kimya kimya. Wewe umjue huyo malaya wangu, ni mkorofi sana, alisema Storm. Na kweli Mina alirudi akiwa na chupa mkononi mwake, lakini baada ya kusikia maneno yale alitulia. Malaya wako? Aliuliza Linda aliyeweza kumwona tena Mina. Ya, namuitaga hivyo. Naye anakubali umuite malaya? Aliuliza Linda akimtazama Mina aliyekuwa akimtazama kabisa. Storm bwana akazidi kujiachia kwa sababu hakujua nyuma yake amesimama mkewe. Ah, ndio, kwa nini akatae wakati mimi ni mume wake na namhudumia kwa kila kitu? Alijibu Storm, na Mina alimtizama tu kisha akaondoka. Lakini Storm, sio vizuri hivyo kumuita mkeo jina hilo. Mimi mwenyewe ananitaga kahaba. Kwa hiyo tuko kama watoto bana, alisema Storm huku akicheka na kumtizama Linda. Na kweli watoto, alijibu Linda na kunywa zake. Na barabarani alionekana Mina akiwa anaendesha gari kwa kasi huku akiyakumbuka maneno ya Storm. Wewe humjui huyo malaya wangu ni mkorofi, na kwa nini akatae wakati mimi ni mume wake? Mina alijikuta akigonga gari la mtu kwa nyuma. Alirudisha gari lake na kuligonga kwa makusudi zaidi ya mara tatu, kisha akawa anapiga kelele ndani ya gari na kulia kwa uchungu sana. Mpumbavu gani huyo ananiharibia mudi sasa hivi? Aliuliza Swalehe na kutoka ndani ya gari lake, kwani alikuwa mwenyewe kwa wakati huo. We dada, fungua kioo cha gari yako. Mina hakufungua, alibaki tu akilia ndani ya gari. Polisi waliweza kuja wakimtaka afungue, na baada ya hasira kuisha, Mina aliweza kufungua mlango, na hapo Swalehe aliweza kumwona Mina kwa ukaribu sana. Tena aliita Swalehe na kumfuata. Wakati huo alikuwa akifungwa pingu na maskari. Tafadhali mwachieni, aliagiza Swalehe, na askari wale walifanya hivyo. Kuna mtu amekukera binti yangu? Aliuliza Swalehe, na Mina alitabasamu tu. Hasira zako zitaisha kama ukiligonga gari langu, si ndio? Mimi sijali, gonga mpaka utakapotulia, ila baada ya hapo nataka uniambie unaitwa nani. Kweli? Ndio. Mina alijifunga mkanda kisha akawa anarudisha gari nyuma, huku anamtizama Swalehe aliyempa ishara aligonge tu gari. Mina alifanya hivyo na mwishowe alionekana akiwa anakunywa maji huku anatabasamu. Unaitwa nani? Mina. Mina nani? Amina Swalehe. Mama yangu anaitwa Amina. Mimi naitwa Swalehe Mohamed.
Mama yuko wapi? Amefariki. Na baba? Amefariki. Unaishi na nani sasa? Na mume wangu na binti yangu mdogo. Mumeo ndo amekutia hasira leo?
Kawaida yake.
Then kaburi la Tina liko wapi?
Liko... Okay, ngoja kwanza. Wewe unanifahamu mimi?
Ndio. So umeniambia unaitwa Amina Swalehe.
Namaanisha mama yangu, umemjuaje jina lake?
Tina.
Ndio.
Alikuwa rafiki yake, hata babako namjua.
Babangu alikuwaje? Maana mimi sijawahi hata kumuona. Bora mama yangu najua alikuwa ni mlevi na muuza baa.
Nani muuza baa?
Mamangu.
Tina alikuja kuuza baa?
Ndio.
Na hela zote nilizompatia?
Kwani nyinyi wanaume mnaona sisi tunapenda sana hela eh?
Huenda sijauliza vizuri, lakini namaanisha mamako aligombana na baba yako na aliondoka akiwa ameachiwa kiasi kikubwa sana cha pesa. Aliwezaje sasa kuuza baa?
Mimi sijui bana, wewe niambie babangu alikuwa anaonekanaje?
Kama mimi, alijibu Swalehe na mimi nalitabasamu.
Namaanisha kitabia bwana.
Kama zangu. Mina alicheka na kumwambia basi inabidi nikae karibu na wewe ili nimtambue tabia za baba yangu. Ni kweli kabisa, uko sahihi, alijibu Swalehe na kutabasamu. Kwa hiyo Mina, mume wako anakutesa? Mina hakusema kitu zaidi ya kunywa tu maji. Mina, mimi ni kama baba yako, unaweza kuniambia?
Hanitesi hata kidogo.
Anakuchiti na mwanamke mwingine?
Hapana.
Nini shida sasa?
Yeye anahisi kila mara ya kuwa mimi napenda sana pesa mara zote. Hata akifanya kosa utaona tu anaacha hela nyingi sana chumbani.
Ndo umechukia kwa ajili hiyo?
Ndiyo.
Baba mkwe na mama mkwe umewaambia?
Wewe baba yake ni mkali, anaweza hata kuja kumpiga mtoto wake na ukubwa wake wote ule.
Then umwambie dada yake basi au mama yake.
Mama mkwe wangu anatukanaga akishikwaga na hasira, analia zaidi. Ila sasa hako kawifu kangu kana chamba na kana majibu ya hatari. Nampenda sana huyo wifi yangu.
Then mwambie aje amchambe hadi ajabadili tabia.
Huyo wifi yangu ana miaka 9,
alisema Mina, na Swalehe alicheka. Kumbe ni mtoto.
Mtoto tu, ila ukimwona kwa umbo lake ni mtoto, lakini ana maneno ya hatari.
Alicheka Swalehe na simu ya Mina iliita. Alikuwa ni Sara.
Halo? Nakuja.
Alikata simu na kuaga.
Nafikiri mimi niende boss, kanipigia simu.
Sawa, alijibu Swalehe na kumpatia business card yake Mina. Unipigie muda wote na wakati wote ukijisikia kugonga gari langu, wewe niambie.
Samahani,
aliomba radhi Mina na kusema, nitakupigia kisha nitatoa malipo gereji. Sawa, alijibu Swalehe na Mina alipanda ndani ya gari kisha akamwambia nashukuru kwa maji baba. Sawa, alijibu Swalehe, na hapo aliita pikipiki na akiitaka ifuate gari la Mina. Ilifika mpaka majira jioni kabisa, majira saa 11, na Mina alienda kumchukua binti yake huko. Bado Swalehe alikuwa nyuma yake. Hatimaye alifika nyumbani na Swalehe alimuona Mina akajua pale ndipo anapokaa. Sawa, tuondoke, alisema Swalehe, na bodaboda wake akamwambia, hebu nipe kwanza hela mafuta. Alitoa laki na kumkabidhi mkononi. Hapo sawa sasa. Storm siku hiyo aliwahi kurudi nyumbani majira saa 1. Alishafika na alimkuta Mina akipika. Mina, aliita Storm na kumuuliza, gari umefanyaje? Akamwambia nimegonga gari nyingine kwa nyuma. Ah, peleka sasa gereji, mbona hujapeleka gari au hela hamna?
Nitapeleka kesho. Hata niliyemgonga pia gari lake nitalipia.
Sawa. Mtoto kalala?
Hapana, anacheza huko chumbani kwake.
Storm alianza kuondoka na Mina akamuita.
Storm.
Naam.
Hivi kati ya mimi na gari anaweza kuumia kwa haraka ni nani?
Ni wewe, alijibu Storm bila kufikiria maana ya swali la Mina, na Mina akamjibu, mimi sijaumia, niko salama. Kisha akampita na kuelekea sebuleni. Mungu wangu, hivi kwa nini sijamuuliza hata kama ameumia au la? Mina, aliita Storm na kumfuata, kisha akataka kumkumbatia. Mina akampisha. Samahani bwana mke wangu, unajua sijui hata nilikuwa nawaza nini.
Wala usijali, hela ipo, nitaenda hospitali kama nimeumia.
Mina, aliita Storm na Mina akamwambia kamsaidia mtoto kujaza homework kisha kaoge. Sawa basi, nitakuomba msamaha vizuri tukiwa chumbani.
Haina haja,
alijibu Mina, na Storm alielekea chumbani kwa binti yake. Princess, aliita Storm na Chukti alitabasamu kisha akamfuata baba yake. Unafanyaje?
Napaka rangi picha mama alinunulia hichi kitabu.
Sawa, mama yako ameumia.
Wapi?
Ah, hamna, alijibu Storm na kusema itakuwa hajaumia. Sawa, endelea kupaka rangi na kuja. Alipotoka Storm na alipofika chumbani alimpigia simu Mina. Mina alimfuata simu yake na alikuta ni Storm anampigia.
Unasemaje?
Hebu njoo basi mara moja.
Napika,
alijibu Mina kukata simu, na hapo simu iliita tena. Nimekwambia njoo chumbani. Niliweka pesa yangu hapa kabatini na sioni.
Kwa hiyo mimi ndo nimechukua?
Ndio, wewe kabisa. Kama sio wewe nani sasa atakayekuwa umechukua? Kwa nini huji?
Nakuja.
Mina alizima jiko na kwenda ndani. Hapo alitaka kuwasha taa na Storm aliushika mkono wake na kuweza kumkumbatia kwa nyuma. Kwa nini umenuna sasa? Na kuita hutaki kuja?
Niache nikakutafutia hela yako.
Hamna hela.
Niache nimekwambia.
Alirudia kauli yake Mina na kuanza kulia. Samahani mke, alisema Storm na kuzidi kumbusu. Alimgeuza na kuanza kumfuta machozi. Samahani bwana, sijui hata kwa nini nilianza kuwaza gari kabla hata sijaanza kukuuliza hali yako. Sitarudia tena mke wangu kipenzi. Na kwa pia
wewe kila mara tu unasema hutarudia, hautarudia, hautarudia.
Nimerudia nini tena mke wangu kati ya hivyo ambavyo nimekuahidi?
Kila mara unajali pesa, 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 pesa tu eh?
Kwa nini sasa wewe unafanya huo ujinga?
Mimi sijui.
Naona nimeanza kuwa mpuuzi sasa. Naanzaje kujali pesa kabla ya mke wangu eti?
Afla, ulikuwa wapi Storm?
Leo nilikuwa kazini.
Unanidanganya eh?
Sijamaliza kuzungumza, nilikuwa kazini. Nilipotoka kazini kuna mahali nilitakiwa niende. Nikakutane na dokta mmoja hivi lakini hakuwepo, hivyo niliona nikaenda kuonana na Linda tu, tukawa tunapiga piga story mbili tatu, na tena leo nilikusema. Alizungumza Storm na Mina alivuta tu pumzi na kumwambia, ungenidanganya tu ungejua nikikasirika na kuwaje.
Kwa nini? Kwa sababu nilikuona wewe na Linda.
Ulikuja?
Ndio. Na ulisema kabisa kwamba wewe humjui huyo malaya wangu ni mkorofi. Tena ulimwambia una bahati, maana ndo nilikuwa nimeshabeba chupa kabisa. Ulimuita tu malaya ndo nguvu zikaniishia.
Sorry bwana, mimi nilikuwa naongea tu kama utani, ila hata yeye nilimwambia kabisa kwamba mimi namuitaga hivyo, ananiitaga na mimi kahaba.
Kweli?
Ndio nilimwambia Linda, kwa nini kudanganya? Mpige simu muulize.
Hapana, nakuamini. Alafu umezima taa za nini sasa?
Nadhani nikifunga mlango utaelewa, alisema Storm na kufunga mlango.
Mimi napika bwana,
alijibu Mina na kuanza kujinyonga nyonga. Kweli?
Ndio.
Sasa mbona hapa ni chumbani na sio jikoni? Aliuliza Storm huku akivua apron. Storm haraka haraka bana nikapike. Haraka haraka kama anabaka vile, si ndio? Aliuliza Storm na Mina alicheka tu na kujibu ndio. Sawa mke wangu, then ngoja nikubaki haraka haraka. Msikilizaji, je, nini kitaendelea? Tukutane katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Dhoruba. Msimulizi Ni mimi ANKOJ_ pale Instagram.